Akamrudia mwanamume ambaye aliweza alidiliki hadi kumwonyesha utupu wake mwanangu, kwa sababu
A few moments later.
Msimcheke sana Kajala. Kwenye haya mapenzi ya Harmonize na Kajala na hizo breakup ambazo zimetokea mara mbili na kurudiana mara mbili, nataka niwaambie sababu ya Kajala kurudi kwa Harmonize ni ipi. Sitaenda deep sana kutoka kule mwanzoni sana, lakini nataka niwaambie hasa sababu ni ipi. Sasa kama mnakumbuka episode ya kwanza ilianza pale ambapo mapenzi ya Harmonize na Kajala yalikuwa yanaenda vizuri, alafu ikatokea break up baada ya Harmonize kumtumia msolombo mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Na baadaye Paula nani Kajala akajua, na ile ilikuwa ni aibu kubwa. Kajala akaamua kumove on, akakimbia, akamwacha Harmonize. Sasa kilichomrudisha kwenye hiyo episode ya kwanza baada ya hiyo break up ya Harmonize na Kajala, cha kwanza kabisa ilikuwa ni yale mabango ambayo Harmonize aliyabandika barabarani kwenye barabara nyingi hapa jijini Dar es Salaam kuomba msamaha. Hilo ilikuwa ni la kwanza. La pili ilikuwa ni mamlaka ambayo Harmonize amempromise Kajala atampa baada ya kama atamrudia, yani kwa maana kwamba kama atamsamehe Harmonize na wakaanza mahusiano, akampromise mamlaka. Na mamlaka ambayo anampa ni umeneja wa Konde Gang na umeneja wa kummanage Harmonize. Na cha tatu ilikuwa ni magari aina ya Range ambazo ndo mnazikumbuka, Kajala 1 na Kajala 2, gari za gharama kabisa. Hapo Kajala alishindwa kuvumilia, akashindwa kuvumilia kwa kuna kwanza mabango yale yalimpa tafsiri ya kwamba huyu mtu kweli atakuwa amekosea, hawezi kurudia makosa, mpaka kweli akajitangaza yeye mwenyewe, kwa sababu kujitangaza barabarani kwenye mabango kama yale, maana yake wewe umetangaza kuomba msamaha kama kwa taifa zima, kwa sababu zile barabara kila mtu anapita anashuti, magari yanapita, watu kwenye daladala wanaona, watu wa private cars wanaona, watu wa bodaboda wanaona, yani ni nchi nzima iliona kwamba Harmonize anamuomba msamaha Kajala. Hiyo aliconsider. Ya pili ni hayo magari niliyokuambia Range Kajala 1 and 2. La tatu nimekuambia ni hizo ni pesa pamoja na mamlaka ambayo Harmonize alimwahidi Kajala. Na baada ya Kajala kurudi kilitokea nini? Ni kweli Kajala alirudi, alipata gari mbili ambazo ni Kajala 1 and 2 Range, lakini pili alipata hayo mamlaka ambayo kwa Harmonize yeye akamvisha kwamba ni manager. Lakini kilichotokea ni kwamba wasanii ambao walikuwa nao pale Konde Gang kwenye lebo ni kukimbia, kwa sababu ilionekana mamlaka aliyopewa Kajala yalikwenda kuathiri utendaji wa kazi kwenye lebo. Ilileta mambo ya ukike ukike, na badala ya mambo ya nanilia yakaingia mapenzi badala ya kazi. Ndio mliona wakina Kili, wakina Chidi, wakina Country Boy walikimbia, na baadaye wakina Angela. Aliyeshikilia bomba alikuwa ni Ibra peke yake, ambaye ndo baadaye naye alitoka, mlisikia stori zake akiongea. Lakini bila kusahau meneja Mjerumani aliondoka na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo hapo mnapata picha kwamba yale mamlaka ambayo Harmonize alimwahidi Kajala atamkabidhi atakapokuwa amemrudia, basi alifanyika kweli kwamba yeye ni manager, na mambo yakawa shagara bagara mpaka meneja Mjerumani naye aliondoka na wale wasanii wengine waliondoka. Ambaye alishikilia bomba nimesema alikuwa ni Ibra. Ibra ndo alishikilia bomba na ambaye aliondoka hivi karibuni na kueleza maelezo mengi na vitu vingine kibao kama hivyo. Hiyo ndio ilikuwa episode ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa na matokeo ya Kajala kurudi pale, lakini kuvuruga Konde Gang. Konde Gang ilivurugika. Haya, kuelekea episode ya pili kukuwa na kipindi cha mpito pale katikati kwamba Harmonize anaonekana anataka anamuomba msamaha Kajala, Kajala amesha hapa hawezi kurudi tena kwa Harmonize. Watu labda watarudiana na nini. Harmonize akanunua gari aina ya Defender alimnunulia ambayo inaonekana ina thamani zaidi ya milioni 100. Akamnunulia kumconvince nani? Kumconvince Kajala. Lakini Kajala hakurudi. Watu wakasema maneno mengi kama hawa wanaonekana wamerudiana kichini chini, lakini tu ni vile Kajala hawataki kuweka hadharani na nini, wakaonekana kwenye shughuli moja na nini, lakini ikaonekana sio kweli kwamba wamerudiana, Kajala hakurudi. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini wakati ule amemnunulia mpaka Defender, Kajala hakurudi kwa Harmonize?
Basi nataka niwaambie kwamba wakati ule hakuwa tayari na hakuona thamani yoyote ya lile gari. Kama mtu aisha collect magari mawili ambayo ni Range, alafu aishaona vituko vya huyu mwamba, ye binafsi hiyo haikuwa na thamani. Sasa nawapa sababu yenyewe ya ndani. Ni hivi, unaambiwa Kajala kwa umri alionao miaka 43 ameshachoka maisha ya kutangatanga, kukaa kwenye nyumba za kupanga, kuzurura, kufanya nini na vitu kama hivyo. Hakuwa anataka sasa uhakika. So the future is bright kwa Harmonize. Ameshanyenyua mjengo, umekamilika mjengo wa maana kabisa huko Kigamboni. Kwa hiyo sasa kwa Kajala mwenye umri wa miaka 43 ambaye kwa tayari ana mtoto, ana mjukuu wa Mara yule pale, hawezi kuendelea kuhangaika. Kwa hiyo mwisho wa siku magari sio chochote, lakini makazi, sehemu ya kuishi, sehemu ya kifahari kama ile, sio ya kifahari kihivyo, lakini kwa Kajala kwenda kutulia sasa kwenye familia, kutulia kwenye mjengo ni jambo la heri. Kwa hiyo unaambiwa hiyo ni moja ya sababu kubwa, sababu kuu ambayo Kajala imempush kumrudia Harmonize, na ndo sababu ambayo imelainisha mambo yakawa lele lele baada Harmonize kumconvince nani Kajala kwamba hajatumia nguvu kabisa. Mambo ndo kama hayo.